Serikali imepewa alama ya D- katika mwaka wake wa kwanza afisini kwa mujibu wa muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya.
Kwa mujibu wa kinara wa upinzani Raila Odinga, serikali ilishindwa kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi.
Alikosoa serikali, kumradhi, Alikosoa mikakati ya serikali ya kuimarisha uchumi, kushughulikia masuala ya kijamii, kisheria na yale ya katiba.
Mikakati ya serikali. Naam. Anavyotuarifu Abdiaziz Hashim, kinara wa upinzani amesema umekusanya zaidi ya saini milioni 10 ambazo inatarajiwa kutumia kuiwajibisha serikali.
Mrengo wa Azimio ulikongamana pamoja leo kutoa ripoti ya kuhusiana na utendakazi wa serikali katika kipindi cha mwaka mmoja.
Yale ambayo wamejaribu kufanya haijafika kile kiwango ambayo wananchi walikuwa wanatarajia.
Kulingana na mrengo huo, utawala wa Kenya Kwanza uliweza kufaulu kwa utendakazi wao kwa asilimia 30 pekee.
Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.
Ripoti hiyo imelenga masuala ya kiuchumi, jamii, sheria na katiba. Kulingana na Odinga, kuangazia suala la gharama ya juu ya maisha bado ni tatizo kubwa kwa serikali licha ya suala hilo kupewa kipaumbele katika mazungumzo ya maridhiano.
Umeona vile gharama ya maisha imepanda, na juzi wameongeza tena bei ya mafuta ambayo itasababisha kuongezeka ya bei ya bidhaa na gharama ya maisha katika taifa letu.
Odinga akisema kwamba atatangaza hatua itakayochukuliwa na upande wa upinzani.
Wakati itafika, hivi karibu inakuja, tutaongea na wananchi. Lakini vile mnavyojua, tumekuwa tukisanya masahihi kutoka kwa Wakenya. Masahihi tumesanya imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari. Na tunajua yale kile ambayo tutafanya na hiyo sahihi. Mara hii haitakuwa ati sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, manake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema.
Katika suala la kiuchumi, upinzani uliangazia masuala sita ikiwa ni pamoja na kushindwa kwa serikali kudhibiti kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola. Nalo suala la kijamii liliangazia masuala 8, miongoni mwao yakiwa kupanda kwa gharama ya masomo humu nchini, miongoni mwa masuala mengine, huku masuala ya kisheria na katiba yakiangazia masuala 7.
Federation of Kenya Employers ndio naongea wakilia kwa niaba ya wafanyikazi. Chama ambaye imewekwa pale inatakikana ilikuwa inatetea wafanyikazi, ambaye ni COTU, imenyamaza kimya.
Aidha, mrengo huo ulisema kwamba idadi ya visa vya ukiukaji wa haki za binadamu, polisi kutumia nguvu kupita kiasi ziliongezeka, wakidai kwamba zaidi ya Wakenya 70 walipoteza maisha yao katika awamu tatu za maandamano dhidi ya serikali. Kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga amewataka wafuasi wake wawe ange, kwani muda wowote ataanza mahojiano nao kuhusiana na gharama ya juu ya maisha. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.